Niko free sana huu muda, labda sina jambo la kufanya. Utumie huo muda wako vizuri katika kujijenga. Utumie huo muda wako kwenye kujitafuta na kutafuta maarifa sahihi juu ya kile ambacho Mungu amekwisha kukutazamisha, juu ya maono yako. Endelea kujijenga, kwa sababu Mungu tayari amekwisha kukufunulia maono yako. Anza kutafuta maarifa sahihi yatakayo kusaidia wewe kuweza kukua na kuendelea kuimarika zaidi kwa ajili ya kesho ambayo Mungu tayari amekwisha kukuonyesha. Usiupoteze huo muda. Na ndio maana hata mfano mzuri wa Nuhu. Nuhu wakati ambapo anatengeneza safina, ilikuwa ni wakati ambapo ile gharika ilikuwa bado haijatokea. Lakini watu kipindi anafanya kile kitu Nuhu kutengeneza ile safina, watu walikuwa hawajajua umuhimu wa kile Nuhu alichokuwa anakifanya, mpaka wakati ule gharika lilipofika ndipo watu wakaja kujua, ha, kumbe kile kitu Nuhu alichokuwa anakifanya kilikuwa kina maana. Kwa hata na wewe leo unaweza kuwa unatafuta maarifa ambayo ukiangalia unahisi kama mbona kama haya maarifa siyahitaji, lakini kuhakikishia hayo maarifa katika kesho yako.